Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, unajua kwa nini yani kipindi naongea likaja neno kinaendaga, kwamba mazoea yanaendaga yanaendaga yanakolea taratibu taratibu,
Mm. Okay. Okay. Kwa nini?
kwa sababu mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Rick Ross design kama mahusiano yao kwa sasa hivi, mahusiano jamani, tukisema mahusiano sio ya kimapenzi, mahusiano ya kirafiki, mahusiano ya kinini, yani yanaenda yanazidi kupamba moto kadri siku zinavyozidi kusonga mbele.
Mm. Yeah. Urafiki.
Kwa mfano, juzi Rick Ross alimposti Hamisa Insta story, hakumposti kwenye akaunti yake ya Instagram.
Mm, kabisa. Yeah. Mm.
Na hii hapa hivi ni baada ya mazoea yale ya mara kwa mara, Rick Ross anakuja kucomment kwa Hamisa, kucomment kwa Hamisa, kucomment kwa Hamisa. Hamisa Mobetto akienda kule kwa Rick Ross, yeye acomment, ana like, ana like, ana like, ana like, ana like, ana like kila picha, mpaka picha za nyuma ambazo zilikuwa zimeshapita Hamisa tulikutako like zake, like zake, like zake,
Huwa ni mtu wa kulike kila picha, sasa hata za miaka hata miwili huko nyuma Hamisa huenda alibidi alianza kutembelea kila picha.
like za Hamisa
Ting ting ting.
mting mting, unaona.
Mm.
Na Rick Ross naye kila picha ambayo Hamisa alikuwa anapost anakuja na comment, ana comment, ana comment, ana comment, mara mine, mara fire, mara sijui anaweka tu nyota nyota, mara anaweka moto, mara anaweka love. Unaona bwana.
Okay.
Kwa mwisho wa siku uvumilivu kamshinda Rick Ross, akaamua kumpost kabisa Hamisa kwenye Insta story.
Mm.
Hamisa Mobetto bwana, naye uvumilivu umemshinda.
Mshinda. Mm. Kwa ndo mwanzo.
Ndio maana nikasema mazoea yanaendaga na kolea.
Mm.
Ni sasa na chungu. Chungu ni kigumu kuchemka. Kipindi sisi tunafundishwa kutongoza wanawake.
Okay.
Mimi nimepitia jando na nini? Unyago jando sijui ni nini zile.
Eh, hujui hata yani ila umepitia.
Jando nimepitia jando.
Mm.
Jando tulikuwa tunafundishwa kwamba mwanamke ni kama chungu.
Mm.
Ukimwambia mwanamke nakupenda, hawezi kukupenda pale pale.
Mm. Sawa sawa.
Unaona bwana? Lakini kadri siku unavyozidi kuendelea kumwambia na kumwaminisha na kumwaminisha na kumwaminisha, ni sasa na chungu kipo jikoni.
Mm. Sawa.
Moto hata uwe mkali kivipi hakiwezi kikachemka pale pale, lakini jinsi ambavyo moto unazidi kukolea, kile chungu kinazidi kushika na kija kukichemka kweli kweli, aga mapenzi yani aga akiwezi kupoa kwa haraka.
Kina taratibu. Mm. Sawa.
Ni sasa na mwanamke akishapenda, mapenzi kutoka kwake waga ni ya ukweli ukilinganisha na mwanaume, kwa sababu mwanaume yeye ni mwepesi kupenda, ni mwepesi kutenda, kwa sababu yeye ni kama sufuria.
Okay.
Kwa hiyo Hamisa Mobetto tusishangae kumuona sasa hivi naye mahusiano yake pamoja na Rick Ross, we don't know, maybe ni ya mahusiano ya kimapenzi au mahusiano ya kirafiki, lakini amekolea kiasi kwamba na yeye ameamua kumpost.
Yeah. Mm. Kwa mara nyingine tena.
Na nadhani kwa jinsi ambavyo nimeongea umejifunza kitu
Eh? Ya kuhusiana na
kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia.
mpaka ulipofikia. Okay, nimekupata. Hamisa kwa mara ya kwanza ndo na yeye amekuja kuonyesha kwamba ushikaji wake na Rick Ross upo na akaweza kumpost kwenye Insta story. Kwa maana yake ni kitu kikubwa sana, ni hatua kubwa.
Sasa hivi wanajiposti Insta story.
Mm. Ya, kwa hiyo itakuja itafikia hatua
Baada ya muda watapostiana tu kwenye account ya Instagram.
yani hapa Hamisa hata siku moja akija kusema kwamba hata anajisikia vibaya anaumwa, usitegemee, usikashangae Rick Ross anamposti akasema kwamba pole sana Hamisa Mobetto, upone haraka na kuombea Mwenyezi Mungu akubariki. Au Hamisa akamposti Rick Ross anasema anajisikia kichwa kinanigonga, Hamisa akamposti kabisa kwenye page yake ya Instagram na ikabaki picha yake bila kufutwa. Oh bana, kwa sababu hapa Insta stories unajua ni masaa
Kwa hiyo yani wao unawachukulia kupostiana mpaka ugonjwa.
taratibu wanaanzaga hivyo ili baadaye anasema yeye ashaanza kumposti, alikuwa anamtakia kitu fulani, alikuwa anamtakia kitu fulani, mwisho wa siku mahaba anakuja kuonekana live. Hatujui kiukweli, lakini mimi naamini kuna kitu hapo katikati ambacho kinaendelea, hata kama ni swala la biashara, lakini na ni kikubwa na ni kizuri pia, kwa sababu ni jambo la heri pia.
Lakini ni kikubwa na kizuri.
Hata Hamisa naye pia ikafikia hatua akasema kwamba wamekubaliana anaenda kuishi Marekani. Sisi tuna bless, tunasema tu dada yetu katuwakilishe vizuri taifa.
Timzali watamind.
Ya, kawaida tu wachukue tu poa, kwa sababu kila mtu unajua, kila mtu ameandikiwa maisha yake, ameandikiwa Hamisa, wewe utapita hivi, utapita kwa kina Majizo, utapita kwa kina Diamond, utapita kwa kina nani, mwisho wa siku utaishia kwa Rick Ross.
Yeah, nakubali.
Umeona? Kwa kila mtu ameandikiwa atakapopitia. Kwa hiyo Hamisa ni miongoni mwa wadada ambao Wana njia zao ambazo kila mtu ana njia yake imeshaanza kuonekana sivyo kashafika hadi kule. Nani alitegemea kwamba Rick Ross siku moja atakuja kuwa na ushikaji na Hamisa Mobetto?
Au Hamisa mwenyewe kipindi hata anakuwa anamsikia Rick, kwa sababu sasa hivi anasema ana miaka 26.
Rick Ross, miaka 26.
Kwa maana yake kipindi ameanza kupata akili kidogo za kufuatilia mastaa na nini, Rick Ross yupo.
Rick Ross yupo.
Kwa maana yake tunaweza tukasema kwamba Hamisa alikuwa anamuona Rick Ross ni mtu mwingine kabisa, lakini leo yuko naye karibu, msemo wako anamfokea.
Kabisa. Yeah.
Mwambia Rick Ross, hapana bwana, hatuwezi tukafanya biashara za hivi.
Usikanipeka hivyo.
Hatuwezi tukafanya biashara za hivi ya Rick Ross.
Lakini zamani kwa manake zamani alikuwa anashuka anamwona watu kwenye yale mabango, watu kwenye TV asema Rick Ross, wasanii wa Marekani wahuni wahuni. Lakini leo hii sasa yule ambaye alikuwa anamuona kwenye TV, alikuwa anamuona wapi? Sasa hivi ni mshikaji wake, unaona?
Ni mshikaji wake. Kwa maana yake Hamisa Mobetto anaweza kusema unajua nawishi sana kufanya kazi na Nicki Minaj. Rick Ross akasema hamna shida.
Hamna shida. Inawezekana kabisa, na kwa sababu mimi naweza nikatafuta connection. Unajua yule wakina Nicki Minaj washafanya nao magoma tofauti.
Kwa sababu hata nanili nani huyu Diamond Platnumz alisema kwamba kipindi anafanya kazi na Rick Ross, yani alikuwa anatamani amwambie bwana, kina Alicia Keys bwana walete.
Nisogezee basi.
Rick Ross nisaidie kumpata hata Chris Brown. Yani akawa anatamani kwamba amwambie baada ya kufanya na wewe nataka na watu huyu na huyu na huyu.
Na mtu fulani mfano.
Kwa maana yake wale wasanii ukibahatika kufanya nini anaweza akawa ni mwanzo wa safari kwa mtu mwingine tena.
Yeah, kabisa. Kwa hiyo inawezekana hivyo. Kwa hiyo mimi na
Na Hamisa Jose ametupostia ipo studio. Hatuwezi tukajua kuna kitu gani ambacho kinakuja.
ya alikuwa huenda ni kazi. Kwa hiyo
Wanaweza akasema bwana, Hamisa Mobetto sasa na Rick Ross inabidi muimbe wimbo wenu, lakini kwa ndani kidogo mpromoti kinywaji chetu cha Belaire.
kinywaji. Huwa nahisi waga ni hivyo, sijui unataka hata Mondi pia vinywaji vilikuwa vingi sana mle.
Vinywaji vilikuwa vingi.
Kwa maana yake unakuta
Yaani maanake unakuwa ni wimbo sawa, lakini kwa ndani kuna biashara pia ambayo inatakiwa muipromote.
kuna biashara ambayo inatakiwa sasa muipromote.
Kwa maana yake Hamisa Mobetto sasa hivi ni ambassador wa Belaire. Kwa maana yake anaweza akaambiwa bwana tutoe wimbo Rick Ross na Hamisa Mobetto, lakini kwa ndani pia kuna mistari za mabelea kutosha, lakini vile vile kuna vinywaji vingi vya kutosha.
Tuwe tunamwaga mabea ya kutosha. Tunatumia vinywaji vya Blair. Kwa na video tutagharamia sisi wenyewe. Nakuta hata wenyewe tu, hata kampuni inasema sisi tu, video tutasimamia, kila kitu itakuwa ni juu yetu.
Iko hivyo, iko hivyo. Iko hivyo.
Kwa hiyo unajikuta
Msanii yule tena haruhusiwi tena kugharamikia video tena.
kwa kila kitu inakuwa yani Hamisa yetu ni kwenda tu pale location anatimiza, afu Hamisa yetu anazidi kutoboa. Mimi namwombea kila la heri bana afike mbali zaidi, na Mwenyezi Mungu naamini ameshafungua njia, ndio maana sisi tunaweza kumuona kule. Na watu walikuwa wanaulizana kwamba Hamisa sasa hivi inaonekana kweli hayuko na Fred Vunjabei, kwa sababu kama Fred Vunjabei ni mshikaji, hata kumposti juzi kwa siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, hata kumuishi tu hakuweza kufanya kitu kama kile. Kwa hiyo na kumuishi hadi sasa hivi ninavyoongea muda huu
Hakumuishi hadi leo. Lakini Hamisa alisema yeye hana ushikaji wa karibu na Rick Ross.
na Fred.
Na Fred yeye.
Lakini yule si wewe kama washae kukutana sehemu, ushae kuona kwenye ndinga wakiwa wote, vitu kama
Yaani anasema hana ushikaji wa karibu. Haya yote mlikuwa mnaonekana sawa, lakini labda ilikuwa kwenye mchongo maalum.
lakini hata maana yake unakolea kufahamiana tu na yule mtu kwanza, hata kama ushae kuona kwenye mchongo maalum, basi kumtakia heri ya kumbukumbu ya kuzaliwa ni nzuri.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.